Kamata pia mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Lee Nai Yong. Lee Nai Yong mwenye umri wa miaka 48. Huyu ni Mchina ambaye anatuhumiwa kujihusisha na shughuli za kuingilia mfumo wa mawasiliano kinyume na sheria za nchi hii. Amekuwa akiingilia mfumo wa mawasiliano kinyume na sheria za nchi hii. Katika kufanya hivyo, amesababisha hasara serikalini ya zaidi ya shilingi milioni 221,163,600. Mtuhumiwa huyu amekuwa akitumia vifaa visivyo rasmi kuwaunganisha watu kwa simu, kufanya mawasiliano nje ya nchi na kinyume cha sheria za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Haikubaliki. Haikubaliki. Amekamatwa na vifaa vyake ambavyo anavitumia ambavyo havipo kwenye mfumo ulio rasmi wa kimawasiliano, na amesababisha hiyo hasara mtoro kwa serikali, kwa sababu hizi pesa anazichukua yeye na ni kinyume cha sheria. Watuhumiwa hawa wote ambao nimewataja, kila mtu kwa nafasi yake, wamekutwa na vifaa vifuatavyo. Tumefanikiwa kukamata simu 23 ambazo zinahusiana na makosa niliyoyataja, lakini laini za simu 437 za makampuni mbalimbali tofauti tofauti, laini za simu 437 ambazo amesajili kwa kutumia watu tofauti tofauti. Lakini pia tumezikamata kompyuta mpakato 6 ambazo zinatumika katika kutenda makosa haya ya kimtandao, sim box 5 ambazo zinafanya diversion ya mawasiliano, badala ya kupita kwenye mamlaka rasmi ya mawasiliano, yeye zinakuwa zinakwenda moja kwa moja. Lakini zipo routers 3 na power bank moja kwa kuhakikisha kwamba simu haziishi nguvu ya mawasiliano. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pamoja na timu hii maalum wanatoa rai kwa wananchi kuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii.